Na teksi kutoka kaunti ya Kilifi wamenufaika kwa vifaa vya kuoshea magari pamoja na matangi na ruzuku za hela ya thamani ya shilingi milioni 3.5 kutoka kwa hazina ya kitaifa ya fedha za NGAAF ili kuwawezesha kujiendeleza. Akizungumza, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi, Gertrude Mbeyu, amesema kuwa mradi huo unanuia kuinua vijana ambao hawana ajira katika eneo hilo. Hata hivyo, vijana walionufaika walimshukuru Mbeyu na kuapa kuwa watatumia vifaa hivyo kujikimu maishani.
Tapeana tangi za maji hizi ni kubwa sana, watamount katika hizo leba zao, waweze kuosha hizo pikipiki zao, gari za watu binafsi, watengeze pesa kutokana na mradi huu, machine na water tank. Wao waoshe pikipiki zao asubuhi, wafanye kazi, na huu mradi uwatilie pesa katika leba zao. Wako kwa groups, wengine wako na certificate tayari, so waanze mradi wao wa kujitafutia pesa wenyewe, ndio wa apply ni wape pesa zaidi kutoka kwa ofisi. So pesa zile za ofisi zinawahusu, na huu mradi is an IGA, waweze kujipatia pesa polepole.
Watapata cheki yao hii na wapate mashini yao na wapate water tank. Ikiwa ni mfano bora kabisa kuwa pesa za Mama Mbeyu za NGAAF ni pesa za vijana, wamama na ndugu zetu wanaishi na ulemavu.
Kupitia mradi huu wa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu ni mradi ambao leo hii unaweza kuempower mtoto wa kiume hapa Kilifi County, na tumeona kuwa once mtoto wa kiume amekuwa empowered, then hii empowerment huwa inaleta peace katika boma. Hii empowerment huwa inaenda kumaliza GBV cases katika boma, sababu tunaamini kabisa mtoto wa kiume ndio huwa ni
Na ripoti.